Aziz Ki amekataa ofa za wababe wa Afrika huku akitarajia kujiunga na kambi ya Young Africans nchini Afrika Kusini. Wanachama na mashabiki wa Young Africans sasa wanaweza kupumzika kufuatia taarifa kwamba kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki atajiunga na kambi ya timu hiyo kabla ya kumenyana na Kaizer Chiefs katika michuano ya kombe la Toyota ya Afrika Kusini. Yanga itacheza na Kaizer Chiefs nchini Afrika Kusini Julai 28. Hali ya sintofahamu juu ya mkataba wa Aziz Ki iliwatia shaka mashabiki na wanachama wa timu hiyo kutokana na mchango mkubwa aliotoa mchezaji huyo katika misimu miwili iliyopita. Changamoto hiyo imetatuliwa baada ya Aziz Ki kusaini mkataba mpya na klabu ya Young Africans, jambo ambalo limewapa furaha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Hata hivyo, kabla ya kusaini mkataba mpya, Burkinabe huyo alikuwa kwenye rada za timu mbalimbali za Afrika Kusini, Afrika Kaskazini na nje ya bara la Afrika, lakini aliamua kubaki na wababe wa mtaa wa Jangwani. Aziz Ki ataichezea Yanga msimu ujao. Atajiunga na timu Tanzania akifika kabla hatujaondoka kuelekea Afrika Kusini. Asipowasili mapema atajiunga na kambi Afrika Kusini, kilisema chanzo hicho. Chanzo hicho kiliongeza kuwa Yanga sasa wapo katika hatua za mwisho za kuwasilisha majina ya wachezaji wao Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Shirikisho la Soka Afrika CAF kabla ya msimu ujao wa ligi. Zimesalia siku 10 tu kabla ya tarehe ya mwisho ya CAF kusajili wachezaji wataoshiriki ligi ya mabingwa Afrika. Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji wetu kwa msimu ujao, kilisema chanzo hicho. Awali, rais wa Young Engineer Hersi alithibitisha kuwa klabu hiyo inafanya kila jitihada kuinasa saini ya Aziz Ki, japo masuala ya fedha yanaweza kuathiri uamuzi wake. Hersi aliangazia juhudi zinazoendelea katika mahojiano kutoka Afrika Kusini, akisisitiza azma ya klabu hiyo kumbakisha mchezaji huyo mwenye kipaji. Ni mkakati wa klabu kuhakikisha mchezaji huyo anabaki na mazungumzo yanaendelea vizuri. Tuna imani tutatangaza hivi karibuni, ingawa klabu nyingi zinamtaka, hivyo mazungumzo yanaendelea na kuna uwezekano mkubwa wa nafasi ya mchezaji kubaki, lakini bado hatujamaliza, alisema Engineer Hersi. Rais alielezea kuwa Aziz Ki alionyesha nia ya kutaka kubaki Yanga. Unajua, nilimsajili miaka miwili iliyopita kutoka ASEC Mimosas na nilielezea mradi wangu na maono ya kuipeleka klabu kwenye ngazi za juu na akawa sehemu ya mpango. Kwa hiyo majadiliano yalikuwa sawa na alitamka wazi kuwa anataka kubaki hapa na kuipeleka Yanga katika viwango tunavyotaka ifikie. Hata hivyo, Hersi pia alikubali hali tete ya biashara ya soka na uwezekano wa masuala ya kifedha kubadilisha uamuzi wa mchezaji. Aziz Ki anayetokea Burkina Faso amekuwa mchezaji muhimu wa Yanga kwa misimu miwili iliyopita. Uchezaji wake mzuri haujasaidia tu timu kupata mataji, lakini pia umemfanya kuwa mchezaji bora kwenye ligi. Katika msimu uliopita, Aziz Ki aliibuka mfungaji bora akitoa kiatu cha dhahabu akiwa na mabao 21. Umahiri wake wa kupachika mabao na uchezaji wake thabiti umemfanya kuwa mtaji mkubwa kwa Young Africans. Katika msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans mwaka 2022 na 2023, Aziz Ki alicheza nafasi kubwa ya kuiwezesha timu hiyo kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Michango yake uwanjani imemfanya afurahiwe na mashabiki na wenzake pia katika klabu ya Young Africans. Hii ni Abdoulystory na mimi ni Abdul Juma. Usahau kutufuata katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Twitter, tunatumia Abdoulystory.